Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, wanakwambia kunako viunga vya Msimbazi kimenuka. Kimenuka kwa sababu gani? Ni kutokana na kauli ambayo imetolewa na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji kuelekea katika dirisha hili kubwa la usajili. Huu ni mwaka wa tano ama msimu wa tano kwa mwekezaji Mohamed Dewji kuwa na kikosi cha Simba, na yeye mwenyewe ameweza kukiri kwamba katika misimu yake mitano ambayo amedumu ndani ya kikosi cha Simba, huu ndio msimu mbaya kuwahi kutokea ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu ukiangalia Simba wameshindwa kufanya vizuri, Simba imeshindwa kucheza vizuri, Simba imeshindwa kutwaa kikombe chochote kile ndani ya ligi kuu Tanzania, ukitoa kile cha Mapinduzi Cup ambapo Simba hakihesabii kama ni kikombe ambacho walikuwa wakikishiriki, kwa sababu ukiangalia hata baadhi ya nyota wao wengi hawakwenda kushiriki michuano hiyo. Lakini ukirudi katika ligi kuu, Simba waliweka nguvu nyingi kunako mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba waliweka nguvu nyingi na mashindano ya Azam waliweka nguvu nyingi, lakini Simba wakatoka patupu, yani hawajapata kikombe hata kimoja. Basi Mohamed Dewji akaweza kukiri na kusema kwamba huu ni msimu mbaya kuwahi kutokea ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo bodi iangalie ni wapi Simba imekosea, na wote ambao wamehusika kuifanya klabu ya soka ya Simba kuwa mbaya msimu basi wafanyiwe maamuzi magumu. Ndio maana tukashuhudia kocha Pablo Franco Martini akaweza kufukuzwa, na inakuwa ni kocha wa pili katika msimu mmoja kufukuzwa, ukimtoa Didier Gomes da Rosa ambaye pia alifungashiwa virago katika mizunguko ya kwanza tu ya ligi. Lakini Daniel Castro Rey, kocha wa viungo, naye pia akapewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hii yote ikionyesha Simba wameanza fagia fagia na baadhi ya wachezaji watakwenda kufukuzwa ndani ya kikosi cha Simba. Hii ni mara baada ya Simba kushindwa kufanya vizuri. Sasa turudi katika kauli tata ambayo imeweza kutolewa na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba kunako Instagram yake. Mohamed Dewji ameweza kuposti video ikimuonyesha akikisafisha Simba, yani ni muda wa kuisafisha Simba. Kisha kwa chini akaandika hivi: tunasafisha kila sehemu ambayo inahitaji kuwekwa sawa ili turudi kwenye ubora wetu, akimaanisha kwamba Simba kwa sasa watakwenda kufukuza fukuza wachezaji, makocha, benchi la ufundi, bila kusahau hata kamati ya wajumbe, ambapo kuna baadhi kama Mwina Kaduguda pamoja na Kasim Dewji wameonekana kuongea maneno fulani hivi ya kuichafua klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba watakwenda kusafisha kila maeneo ambayo wanaamini maeneo hayo ndiyo yaliyopelekea Simba kuto kufanya vizuri msimu huu. Sasa kwa upande mwingine, sisi ngoja turudi katika orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwafyekelea mbali kuelekea katika hili dirisha kubwa la usajili. Mchezaji wa kwanza ambaye Simba washamfyeka ni Bernard Morrison, lakini Pascal Wawa naye pia Simba wameshamla kichwa, yani wameshamfyeka, bila kumsahau Tadeo Lwanga ameshafyekwa ndani ya kikosi cha Simba. Meddie Kagere naye ametemwa, Chris Mugalu ametemwa, bila kumsahau Gadiel Kamaiko Mbaga ameweza kutemwa, Erasto Edward Nyoni ametemwa, Yusuf Mhilu ametolewa kwa mkopo, Jimson Mwanuke naye pia ametolewa kwa mkopo. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao mpaka sasa mmoja ameshauzwa ni Larry Bwalya. Larry Bwalya ameuzwa katika klabu ya Amazulu ya Afrika ya Kusini. Lakini utata umeibuka katika jina la Clatous Chota Chama wakati kikao kinaendelea cha wajumbe wa bodi ya klabu ya soka ya Simba. Jina la Chama nalo ni miongoni mwa majina ambayo limetajwa litakwenda kufyekwa mwishoni mwa msimu. Sasa kwa upande wa wajumbe wakaoji, Chama ni mchezaji ambaye ana mafanikio makubwa, ni legend. Lakini kwa upande wengine wakasema kwamba kurejea kwa Chama bado kutaifanya klabu ya soka ya Simba kuto kufanya vizuri, kwa sababu watu watakuwa wakiweka imani kwa Chama ambaye kwa sasa anaonekana bado hayuko bora. Kwa hiyo Simba ni bora waachane naye, alafu waingie sokoni watafute wachezaji bora zaidi ambao watakuja kuisaidia klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri. Ndio maana utata mkubwa ukaweza kuibuka kunako wajumbe wa bodi ya kamati ya usajili ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa sasa Chama kubakia ndani ya Simba ni 50% na kuondoka ni 50%, kwa sababu ukiangalia wengi wanaamini kwamba Chama hata kurejea kwake hakutoisaidia klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia wakati akiwepo Simba ilikuwa bora na akashindwa kuifikisha hata nusu fainali, lakini pale alipoweza ni kuifikisha robo fainali, na wengi wameweza kulisifu hili na kuona kwamba Chama ni mchezaji ambaye heshima yake itazidi kuwepo, lakini kwa sasa aipishe Simba na wachezaji wengine wasajiliwa waje kufikia malengo makubwa zaidi. Hiko ndicho kilichojiri kunako Msimbazi. Mo Dewji kupigilia pini, wanakwenda kusafisha kila eneo.
Kwa sasa msimu huu. Nenda eneo la comment ka comment. Je, kutolewa kwa Chama ama kuuzwa kwa Chama wewe unaliafiki vipi hilo wazo? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.